Kagusa kidogo tu kamezira. Kamezira. Nakusanya nguo naenda. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe unafikiri mama yako amezeeka na baba yako? Baba yako alikuwa amkosei. Komaa na huyo baba, komaa naye. Ulijichagulia mwenyewe. Wakati anakutongoza ulivunja miti, ulichora sifuri chini, ulimaliza kucha zote bila wembe. Leo unasema unakimbia. Unakimbia kwenda wapi? Endelea kung'ata kucha. Akikutukana ng'ata kucha, zikiisha na yeye hasira zimeisha, ingia jikoni mwambie nikupelekee maji ya moto bafuni. Huna pa kwenda. Si unakaa mama nyumbani kisirani kisirani, yani wewe ni mtu wa kuzirazira. Baba sikuulize chumvi imezidi. Imezidi. Haya. Kesho baba nauliza, mbona hujapika? Napikaje mimi mkono wangu na chumvi? Mimi si usema nazidisha chumvi, waje wanaojua kupika. Sasa ndio tusikwambie kwamba umekosea, umezidisha chumvi, tuwe tunaogopa. Tushindwe kusema mboga imeungulia, kwani wewe hujaiona? Tushindwe kusema chumvi imezidi. Mpaka baba anaanza kuzunguka na maneno. Kachumvi ka leo. Kamefanyaje? Kamefanyaje? Hapana tu. Hospitali wanasema tusizidishe sana hospitali. Unamwogopa kumwambia mke wako. Maana kuna wamama yani anaishi pale nyumbani amekaa mkao wa usiniguse. Mpaka mwanaume anajiuliza, hiyo nimezima. Mpaka mwanaume anajiuliza, hivi kweli wanaume wote, wanawake wote wako hivyo kweli au ni wa kwangu tu? Baba pambana nao. Hata wenzako wanapambana nao, wanakausha. Haleluya. Kuna wanaume wananyanyaswa na wake zao, ni siri. Huyu aliyebuni plani ya nyumba alisema tujenge mitofali ili tusiwe tunaona ndani, alitusaidia sana. Maana zingekuwa nyumba za vioo, tungekuwa tunapita upenuni unakuta kamama kamemkunja baba, miguu iko juu. Ananing'inia, we niache, niache. Lakini bahati nzuri tunakunjwa humo ndani, ukitoka nje unajikunjua, unapiga mrusi kama vile hamuna shida yoyote, unaimba na nyimbo Bwana yu mwema, kumbe humo ndani umechezea vitasa. Amen. Kuna wamama wa babe usiwaone hivi hapa wako wanasalimia waume za watu. Makeye, makeye. Lakini mume wake anaitika abe mule ndani, anahenyeshwa kweli. Hata nguo za kufua anafungiwa huko bafuni, fua zote. Mimi nitaanika. Kwa nauliza baba yupo? Yuko kuoga. Kumbe amekomaa na magauni ya mtu. Kuna watu wanateseka mno, lakini hawawezi kusema. Afanyeje? Maana mke mwenyewe hata mali hakutoa za kutosha. Katoa kagombe kamoja tu utafikiri kanataka kufa kimeta. Kwa hiyo anaogopa akimnyanyasa watamrudishia ving'ombe vyake. Kwa anateseka na nyanyaswa. Kalete yako kama mwanamke kesho mimi nikanyoshe. Nimekuja mzee wa mawe, siangalii sura za watu, siangalii watu wananiangaliaje. Mungu ameniweka rasmi kunyosha watu. Wale ambao hawana mdomo wa kusema mimi niwasemee. Wale ambao wachungaji hawezi kusema mimi nasema. Maana mambo mengine wachungaji hawezi kusema hapa, akisema na mshahara unakatwa. Sasa mimi mnakata nini? Mnanilipa. Mimi mnakata nini? Ukisema huwezi kuwa mchungaji wangu, kwani mimi nimekwambia nimeapply kuwa mchungaji wako? Mimi nimekuja narusha mawe, Jumatatu naondoka. Hii ndio kazi Mungu amenipa, kazi ambayo lazima niifanye kwa uaminifu na ninaitendea haki, nimejitoa muhanga. Amen. Ndio maana wengi wanawaambiaga nikienda mahali kuhubiri najiandaa nauli ya kwenda na kurudi. Maana sehemu nyingine naenda wananinyima na nauli. Nimerusha mawe wanasema tunakunyima na nauli. Nabeba kabegi kangu sha. Lakini mawe nimewaachia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine unakanyaga injili inaanzia kwa wachungaji mpaka kwa washarika.
Unategemea hapo pana bahasha hapo? Hey. Hallelujah. Bahati nzuri tu kazini namuweza, hawezi kuninyima. Akininyima na koma naye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura, ndio huyo nyumba iko kwenye moto. Nyumba inawaka moto. Paka hapa anasema mchungaji, umejuaje? Ni kweli niko kwenye mateso. Yaani mpaka mwanaume anakumbuka ng'ombe alizotoa. Nilitoa ng'ombe 4, kumbe naoa huyu. Anaanza kuwapanga na watu waliowahi kuwatongoza walikaribia kukubali, ila kawaacha. Anasema Agnes ilikuwa kidogo ni muoe, Sara na nini yule tulimba wote kwaya, utawahesabu mpaka vidole viishe, lakini wa kwako ni huyo. Wa kwako ni huyo, koma naye. Na bahati nzuri wachungaji walishatuwekea misumari, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na wachungaji mmefanya vizuri, mnawaunganisha kabla hawajaonja muziki. Tungesema watu waende wakaishi kwanza miaka 2 ndio warudi, kuna watu wangesema hey, hey, mchungaji, huu mzigo siwezi kuungana nao. Hasa tunawatwanga misumari, hujaona muziki. Unasema utakuwa tayari katika shida na raha. Unazijua raha, shida zake. Unasema tu unazijua tabu zake. Unaenda kuzijua sasa ndio unasema ndo kwa mchungaji nilisema Sikujua misumari ilishalia tayari. Haleluya. Kwa hiyo kesho uje. Turudi kwenye somo letu. Niko na kuonyesha kidogo mambo ya kesho. Amen. Kwa hiyo Mungu wetu alikuwa pamoja na Yohana akiwa kwenye kisima kile cha Patmo. Nimekwambia Mungu hajawahi kutuacha. Nyie ambao bado mnamkataa Mungu ni kwa vile hamjamuonja yeye. Laiti kama mungejua raha iliyopo ndani ya Mungu, raha iliyopo ndani ya kuishi pamoja naye. Yaani rafiki yangu, usingechelewa kumpa Yesu maisha, usingechelewa kukata shauri, usingechelewa kusema Yesu niokoe, niponye. Lakini sasa hujaonja. Na wewe unasema washangae nimeokoka mimi.